Niliona Murkomen amekuja hapa Nakuru tena amesema hiyo kitu. Wacha kutupima akili, msifikirie sisi ni watoto. Vitambulisho ilikuwa inapeanwa free. Wewe ndio uliongeza pesa, sio serikali ya Kibaki, sio serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, sio serikali ya Moi. Wewe ndio uliweka pesa ya vitambulisho, na sisi ifai kununua uraia wako wa Kenya. Sisi ni uraia wa Kenya, hatufai kununua uraia wetu. Ni kama sisi ni kama foreigners, eh? We are like foreigners, ambapo hatufai kununua uraia wa Kenya. Unatuambia ati umeondoa ati watu wanasherehekea. Hiyo ni kama kutupima akili. Sisi sio watoto. Vile ulikuwa unasema ati hakuna mtoto, hakuna mjinga ambaye ako Kenya. Watu ni werevu. Usifikirie ile kriteria ambayo ulikuja nayo ndio tena utakuja 27. Hiyo my friend, it is too late for you, Mr. William Ruto. Sikudanganyi, Wakenya wamehuzunika. Wakenya wanalia usiku na mchana kwa yale ambao unaendelea kufanyia Wakenya. Saa hii nilisikia ati umezindua kazi huko kutoka nchi za nje. Watoto wetu wanaenda huko, wakifika huko wanauliwa. Wengine wanafanyiwa vitu ya aibu, wengine wanafanyiwa madharau. Lakini sisi sijawahi sikia hapa Kenya ati mtu ametoka kutoka nchi ya nje amekuja na ameturumiwa. Lakini ukisikia Mkenya akienda kama ni Saudi Arabia, kama ni Katari, kama ni Jordan, wanaenda wanaturumiwa huko. Juzi juzi nilisikia kuna mama ambaye alikuwa anapatikana na madawa ya kulevya. Kwani Kenya peke yake ndio inakuwa na madawa ya kulevya kila mahali? Huyo mama nilisikia. Kama ni ukweli, wale ambao mnaenda nchi za nje, muachane na hiyo tabia ya kuuza madawa. Mnajua sheria za nchi za huko nchi za nje sio kama za Kenya. Nyinyi ndio mnahatarisha maisha yenu. Kama yule mama nilisikia anaenda kunyongwa. Sijui kama huyo mama amenyongwa ama ako hai. Lakini mi naomba Mwenyezi Mungu kama ikiwezekana aachiliwe ndiye afikirie kwa yenye alifanya sio jambo mzuri. Kama sheria inakataa madawa ya kulevya nchi za nje, hufai kutembea na hizo madawa ya kulevya. William Ruto, hizi vitu unaanza kusema ambaye haifai, ati unataka kuleta mashini ambazo zinatengeneza chapati. Badala hizo pesa usaidie watu, upeleke kwa mahospitali, ulipe wafanyikazi, utafute kazi, vijana wapate kazi. Sasa wewe ni kuambia watu ati chapati. Chapati ni ya nini? Hakuna mtu ambaye akuli chapati kwake. Kila mtu anakula chapati. Wewe kama kiongozi ambao unaongoza Kenya na nchi zote ulimwengu zinakuangalia, hiyo sio uongozi. Ni kama hata mimi mwenyewe nikiwekwa rais nitaweza fanya kazi mzuri. Siwezi fanya vitu ambaye ifai kwa mbele ya Wakenya ati nitengeneze mashini ya chapati. Chapati inapeleka mtu wapi? Na watu wanaumia hapa chini kwa ground. Watu wanaumia. Unakiambiwa hiyo SHA ifanyi, NHIF ilikuwa inafanya vizuri sana. Na hiyo SHA yenye mnaambia watu, watu wanakufa usiku na mchana. Kwa nini huwezi sikia kilio cha Wakenya, William Ruto? Na wakati vile watoto wetu walikuwa wanabudakitiwa, walikuwa natekwa nyara, walikuwa nauliwa, wewe ndio ulikuwa naongea, kesho yake nasikia mtu watu watano wametekwa. Ukiongea watu, hiyo ni kumaanisha nini? Hiyo ni kumaanisha wewe ndio mnapeana authority, wale ambao wanatekwa watekwe, kwa sababu wanakuambia ukweli. Ukweli ibaki kwe ukweli. Sisi wa Kenya lazima tuongee ukweli. Kama ni kuteka uteke wale wote wenye wanaendelea kuteka, lakini yako iko njiani na Mwenyezi Mungu ujui ni nini atakufanyia. Sisi hatuna nguvu kwa sababu wewe ndio uko na mamlaka hapa Kenya, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe yule mwenye aliumba mbingu na nchi anakuangalia. Sisi hatuna nguvu, wewe ndio uko na sword, na vile ulikuwa ulipewa hiyo sword, ulisema hiyo sword utaifanyia kazi, lakini Mwenyezi Mungu na hiyo sword itageuka, ikugeukie. Mwenyezi Mungu ndiye ako na nguvu zote, sisi hatuna nguvu, lakini Mwenyezi Mungu atatupigania. Ikifika 2027 William Ruto, sijui mahali utalia ukienda, sijui utaenda hizo nchi zenye zimekukataa. Kama wewe rais unapiga simu kwa yule mama aachiliwe na simu yako inalengwa.
Uhuru Muigai Kenyatta ambaye mstaafu alipiga simu mara moja na huyo rais alichukua hiyo simu. Hiyo ni kumaanisha nini? Eh? Hiyo ni kumaanisha nini? Kama wewe ni rais, hiyo inamaanisha uongozi wako inaenda imefifia, eh? Inaenda kuisha, eh? Hata kwa Biblia tunasoma wale ambao walikuwa wanaongoza kwa kimabavu, Mungu alikuwa anamaliza uongozi kwa hao watu kwa sababu wanadhulumu wa binadamu. William Ruto, wacha nikwambie, hiyo ni jambo mbaya sana kama we rais ambaye ulikuwa unasema ukiingia utafanya mambo mazuri na utafanyia Wakenya, lakini sasa hii Wakenya wanalia usiku na mchana. Sasa ni nini utakuja kuambia Wakenya, eh? Wakenya utakuja kuambia nini? Wacha niwaambie wale ambao wenye mnasema ati mtakuja kurudisha hii serikali, ole wenu, kwa sababu hamuoni chenye kinaendelea, hamuoni hata kidogo. Jambo lingine mi nataka niambie mzee ambaye ni Jakom ambaye ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, wacha nikwambie mzee, wewe ni mzee ambaye tunakupea heshima mingi sana, lakini unafaa kuheshimu jamii ya Wakisii. Sio kuja wa Wakisii useme sisi ni jamii ndogo. Kama ni jamii ndogo, wewe Wajaluo peke yake hawezi kukuweka kwa rais vile ulikuwa unatafuta. Ungekuja kwa Kisii utafute kura. Ungefaa kuambia ungeenda huko Kisumu ama upande wa huko Nyanza peke yake, usikuje Kisii utafute kura peke yake. Lakini lazima Mkenya ambaye anataka kupigania wananchi lazima atembee Kenya mzima ndiye atafute kura. Si ati unasema ati Wakisii ni wachache. Unaweza kuwa ni wachache, lakini kuna kabila zingine ambazo zinaona uongozi wako ni mzuri, wa kuingiza kwa rais. Sisi si jamii ndogo, sisi ni jamii ndogo kubwa. Hata Mwenyezi Mungu anajua sisi Wakisii, hata Mkisii akiingia kwa hiyo kiti atafanya kazi mzuri. Vile Maraga alifanya, Matiang'i akafanya kazi, na Wakisii vile mnaona uongozi wa Wakisii, uongozi wa kimabavu, wanaongozwa na Mwenyezi Mungu. Sina mengi Wakenya wenzangu.